Asifiwe. Ni wajibu na ni jukumu la kanisa la Mungu kuhakikisha injili imewafikia wengine wote. Bwana asifiwe. Na tunapokwenda kulitafakari neno la Mungu leo, tunahitaji kutimiza ulio wajibu wetu. Bwana asifiwe. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia 6 mstari wa 6 hadi ule wa 10. Mstari wa 6 hadi wa 10 katika waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 6. Neno la Mungu linasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Tunakutukuza maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Neno lako ni amini na kweli. Nasi asubuhi ya leo tunapenda kukutafakari wewe, tunapenda kukujua zaidi kupitia neno lako na kuona ni mambo yapi uliyotuagiza kufanya kama kanisa lako. Tusaidie Roho wako Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, akalifafanue neno kwa wepesi kwa kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako, ili wewe uendelee kuinuliwa na kutukuzwa, ili wewe upokee sifa na utukufu, maana hakuna mwingine, ni peke yako Mungu unastahili. Utukufu na sifa ni kwako Mungu unayevistahili, maana tunaomba hivyo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe kwa habari ya umuhimu wa Mkristo kuwahudumia watumishi wa Mungu. Umuhimu wa Mkristo kuwahudumia watumishi wa Mungu. Ninamaanisha kwamba kila Mkristo analo jukumu na wajibu wa kuhudumia watumishi wa Mungu. Haijalishi ni katika hali gani, haijalishi ni katika mazingira yapi, lakini anao wajibu, analo jukumu la kuwahudumia watumishi watiwa mafuta wa Mungu mahali popote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Paulo anatukumbusha mambo kadhaa katika mistari hii, kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Anatuambia ni kwa nini ni muhimu kufanya hivyo. Ni kwa nini ni muhimu kuwahudumia watumishi wa Mungu. Kwenye mstari wa 6 anasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi ni Mkristo. Mkufunzi, tunajifunza kwa habari ya kuwahudumia watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mahali popote anapokuwa, mahali popote anapokuwa ni mwalimu. Bwana asifiwe. Ni mwalimu, maana ametumwa na Mungu kuwepo katika eneo husika kwa lengo la kufundisha, kwa lengo la kufikisha mambo ya rohoni kwa watu waliomwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapokuwepo Mkristo, anapokuwepo nyumbani mwa Bwana, bado ni mwanafunzi wa mtumishi wa Mungu. Kwa nini mtumishi wa Mungu ateseke wakati ana watu wanaomfuata na wanaitwa ni wanafunzi? Na Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tafsiri ya habari njema inasema mwanafunzi na amshirikishe mwalimu.
Asifiwe. Tukiishia tu katika mema, bado yamefungwa kwenye mabano, si ndio? Yamefungwa kwenye mabano. Lakini habari njema anapozungumza ya kwamba mwanafunzi au Mkristo mwamini ana wajibu, ana jukumu la kuhakikisha mtumishi wa Mungu anayempatia mambo ya rohoni, anayemfundisha neno la Mungu, anakula na kunywa kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Maana nishangaa hawajaelewa, si ndio? Maana yake ni kwamba mtumishi wa Mungu anapotumia ule muda kuliandaa neno na kufika kufundisha, baada ya siku akirudi nyumbani kwake, eti atafumba macho aseme wewe Mungu ndiye unipatiaye chakula, amina, halafu anashiba, si ndio? Hawezi akashiba upepo, anahitaji watu watakaomhudumia kimwili. Na watu anawapata wapi? Anawapata barabarani, ni wale wale waliomo kanisani, ni wale wale wanaowafundisha neno, ni wale wale wanaowahudumia siku kwa siku. Wana wajibu wa kumhudumia. Bwana asifiwe. Wanawajibika kwa namna hiyo. Tashangaa kukuta una kanisa la watu wanavaa nguo za kuchukua siku zote, ila wewe unavaa za kuchagua. Hello. Unakielewa Kiswahili? Eh? Una kanisa la watu wamejaa kanisani, wanavaa nguo za kuchukua, halafu mtumishi wa Mungu anavaa nguo za kuchagua. Vijana wananielewa vizuri, ila wale walio na siku zimepita kidogo hawaelewi ninachosema. Ninamaanisha kwamba Wakristo wanavaa nguo za special tupu, wamechukua madukani, ila mtumishi wa Mungu huwa anaenda kule kwenye chakulaga chakulaga, zimechanganywa, hizo ndizo anatumia kuvaa na anahudumia watu wana magari ya aina zote nyumbani. Alafu Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi au mwalimu wake mema yote. Kwa namna gani sasa? Ni kwa namna gani sasa anamshirikisha? Eh? Kama yeye anaweza kuvaa nguo za kuchukua, halafu yule anayemfundisha neno anavaa za kuchagua, anamshirikisha mema. Mmenyamaza, nimewatukana sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba anapohudumu madhabahuni, anaposimama kwenye zamu yake, yeye pia anahitaji kuvaa vizuri kama wewe ulivyo leo. Unapokula na kunywa vizuri nyumbani kwako, unapoishi vizuri kwa starehe na kila kitu, yeye pia anahitaji hayo katika maisha yake. Yeye hawezi akahudumiwa na mwingine awaye yote isipokuwa ni wewe unayepokea na kuvuna neno la Mungu kutoka kwake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bado Mkristo atabaki kuwa mwanafunzi kwa mtumishi wa Mungu, na anapobaki kuwa mwanafunzi ana jukumu la kumhudumia mtumishi wa Mungu. Anapaswa kufanya hivyo tena kwa moyo wa hiari, sio kwa moyo wa kusukumwa, sio kwa kubembelezwa, sio kwa kupetipeti, sio kwa kufanya mambo mengine ambayo yanawapeleka wengine mpaka kuondoa katika hali ya utukufu wa Mungu. Tunahitaji kufanya kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, tukijua ya kwamba katika haya kuna kuvuna. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini? Paulo anasema mistari hii, anapofika kwenye mstari wa 7 anatoa onyo, anazungumza maneno makali kidogo. Anasema msidanganyike, msidanganyike katika yale mnayodanganyana. Anasema Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi. Mungu sio wa kufanyia mizaha. Kwa yale ambayo tumefanya mizaha kuwatunza na kuwahudumia watumishi wa Mungu, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi.
Ukifanya kwa mizaha utavuna uharibifu, lakini ukifanya kwa kumaanisha, anasema utavuna katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile mizaha uliyofanya miaka iliyopita, mizaha uliyofanya siku zilizopita katika kuwahudumia watumishi wa Mungu, mpendwa wangu, nikusihi asubuhi ya leo, imetosha. Imefanyaje? Imetosha. Ule muda uliopita kwa kufanya mapenzi ya dunia, kwa kufanya mapenzi ya kwako, umetosha. Fanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Siku ulizopoteza zote zimetosha. Jaribu kuwa kama mwimbaji wa wimbo wa sifa namba 61 alivyoimba. Kijana tajiri aliyebahatika kuwa na fedha nyingi na kaambiwa kwa habari ya Injili kwa siku nyingi, akashawishiwa kutoa fedha kwa ajili ya kuhudumia Injili iendelee mbele. Hakukubaliana. Mwisho wa siku yuko kitandani, hawezi, ana hali mbaya, ndipo anaanza kuimba wimbo huo. Anakuja na maneno haya mazito, anakumbuka muda aliyoupoteza, anasema siku nyingi nilizitupa zingerudi, na kuambia huwa hazirudi hata siku moja, huwa hazirudi hata siku moja. Na katika ubeti wa mwisho sasa anasema, ndugu yangu amka. Anaona kaburi liko mbele yake, hana namna, atafanyaje? Zile siku haziwezi rudi, isipokuwa zimeshapita. Kinachobakia ni washauri tu wale walioko mbele yangu, mnyanyuke, mfanye, mtumie huo muda vizuri.
Ila manyoya ilikuwa alama tosha kumjua Eliya Mtishbi. Aliwatokea wale wajumbe, aliwatokea waliokuwa wameagizwa na mfalme Ahazia. Aliwatokea wale wajumbe, aliwatokea waliokuwa wameagizwa na mfalme Ahazia. Shuka ile ya ngozi na vazi la manyoya ilikuwa alama tosha kumjua Eliya Mtishbi.
Mwe huku viongozi wa jimbo,
Wapi viongozi wa jimbo? Mnachelewa.
viongozi
Wapi? Mwanamke ni jeshi kubwa.
wamama wachungaji wote mje huku wote leo, na wageni wote mlioko kwenye viti. Kuna wageni wengine hata bado hawajafika, lakini labda majukumu ya huko kanisani kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wageni, karibuni sana, mjisikie huru, muone kabisa mko kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya Bwana.
Makofi mengi.
Mtumishi wa Mungu ameweza kutupatia neno zuri kweli. Yaani hiyo imekuwa ni reli. Hiyo ni nini jamani? Angesimama mama mchungaji kuhubiri hapa, angeyahubiri hayo? Maana angesema kwamba hii watasema mimi najipendelea. Lakini kwa sababu amekuja kuhubiri, ni mtu mwenye kazi yake.
Wapi mwenyekiti msaidizi? Wapi mwenyekiti kama professional yake? Wapi katibu kutoka Nyasaka? Naye si mwingine ni Neema Dadu. Wapi Judith Liamba kutoka Baraka? Wapi Suzana Mchele kutoka pale Nyanguruguru? Na wapi mama wa tabasamu nyingi, nikimsogeza mama Mamumi? Wapi muhasibu kutoka Buzuruga? Nesa nesa, tabasamu liwe kubwa, furaha iwe nyingi, tabasamu liwe kubwa, furaha iwe nyingi. Nesa nesa, furaha iwe nyingi. Huyo ndio Hilda Chemu kwa siku ya leo tunayemwita mama mchungaji Chemu, anaingia kwa maringo. Mama ringa, ni siku yako leo, chezea tegemeza wewe. Wapi mchungaji Chemu leo utabeba mkoba wa mama? Punguza tabasamu uone. Wapi mama Troni wa siku ya leo na wamama wachungaji kwa ujumla? Mama Troni wakielekea kuwaketisha, kumketisha mama Hilda Chemu. Asante studio. Wakati huo sasa mama Ombeni pamoja na mama Chitumbi wakiwaketisha wageni wetu. Mwambieni Hilda pole kwa safari. Makofi mengine vigelegele akiketishwa Hilda na kumwambia jirani yake, keti mchungaji, baba siwezi kukuacha, tumetoka mbali. Kama kawaida ya mama Troni. Sasa nimkaribishe mama mwenyekiti wa jimbo la Antiokia idara ya wanawake aje aseme neno. Baada ya neno la mama huyu, basi atafanya jambo kama jimbo la Antiokia.
Nyuma ya muhasibu awepo
Wapi muhasibu wa mama wachungaji?
wahasibu.
Yupo tayari, yuko vitani mama.
Wahasibu, naomba msimame sasa kipande hii ili kusudi tunaanza na jimbo wa wanawake, alafu wanaingia mama wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yenu ni idara ya wanawake jimbo la Antiokia. Kama kawaida yetu, leo tuko Mecco hapa tunamtegemeza mama yetu, mama mchungaji Hilda Che.
Makofi mengine vigelegele akitajwa Hilda Chemu.
Tunamtegemeza kwa kiasi cha shilingi 700,000.
Makofi, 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 vigelegele, makofi, vigelegele. Mwenyekiti anataka kumwambia weka kwa mafungu.
Naomba hizo hela zitoke kwenye bahasha
Ya pili hiyo, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
ya
Makofi mengine vigelegele. Mhasibu akiwashika mikono.
Hii ni kundi la wamama wachungaji 350,000,
Kwani mmenuna? Kwani mmechukia?
lakini mkononi nina 300,000.
50 tutaituma baadaye kwa mama. Mungu awabariki.
Wanasema watatuma baadaye shilingi 50,000, 100,000, 200,000, 300,000.
Wamama hawa
Wamama hawa ni wazuri, wanategemezana. Asante, asante.
na 1,050,000, 50 wataileta, maana ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo jimbo kama mnavyotuona na walezi wetu tuna 1,150,000.
Mama akiwa anaendelea kufafanua, nipende kufahamu uwepo wa mgeni rasmi, naye sio mwingine Mr. Nicholas Janda. Na wakati huo huo mama akiendelea kufafanua, nipende kufahamu uwepo wa mzee wa sinodi, naye si mwingine ni Mr. Msobi. Mama, nisikukate, karibu.
Na tunapokuwa tukiendelea hivi, tuelewe sikuweza kumtambulisha mama huyu. Mama simama kidogo. Huyu ndio mama mlezi wetu jimbo,
Wapi makofi na vigelegele kwa Mama Helena Chemo, mlezi wa jimbo Antiokia upande wa idara ya wanawake.
lakini pia ni mlezi kwa upande wa mama wajane, ndio mlezi wetu. Kwa hiyo mama huyu na bado ni mwenyekiti upande wa wamama wachungaji.
Amebeba na kofia nyingine. Hongera mama.
Baba asimame na baba. Baba ndio mwenyekiti wetu wa jimbo hili upande wa wachungaji. Jamani, tupige makofi mengi mengi.
DJ wanawashika mkono, wanamshika Mama Helena Chemo, wanamwambia mpikie chapati kila siku mchungaji, ili aweze kunenepa kidogo tu. Karibu watu kutoka pastorati ya Buzuruga Baraka, na wakati huo wakijiandaa pastorati ya Nyakato. Buzuruga, karibu. Ni wanajeshi wa Yesu hao, hawapotezi. DJ uwe na mkato kidogo, unakwenda na mwanajeshi. Hao wamewaza chapati bila mafuta haiwezi kwenda, na vinakwenda kwa pamoja, na kwa maana hiyo chapati itasukuma na mchungaji utachemshiwa chai utakunywa. Ketini. Niletee watu kutoka Mahina na asante. Waliwaza kwamba hatuwezi kupeleka unga wa ngano, mafuta na sukari bila sabuni ya kufua. Na kabidhi maiki kwa bosi wangu mama mchungaji Mchele. Kwanza mama, umependeza. Alafu pili mama, nilikufurahia sana kwenye tegemeza ya kule kwako. Kwanza ulichangamka kupita kiasi, ulinitia moyo. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapendana katika Bwana. Familia ya watumishi wa Mungu nawapa shilingi 15,000. Bwana aendelee kuwa.
Makofi mengi na vigelegele. Kwanza imebarikiwa kutoka uchungajini. Karibu mama kutoka Buswelu, mama mchungaji Madundo. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapa watumishi wa Mungu kitenge pisi tatu, kingine shone baba.
Anawapa kitenge pisi tatu, anaendelea.
Mtakaposhona mtakuwa mnakumbuka.
Wamependeza hawajapendeza? Wana umoja hawana umoja? Wanavutia hawavutii? Mtasema hawa hawana watu wa kuwahudumia wanao. Bwana Yesu anasema ni mhudumu wao, na wapa waseme wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliona tushiriki katika shughuli hii ya mama yetu, tunayo 100,000 hapa.
Wana 100,000, sio mchezo. Alafu angalie sura zao za kupendeza, tabasamu ni kubwa kubwa,
Mme wetu ni mzuri mno, mme wetu ni mzuri.
hawazeeki ovyo ovyo, wanasema. Safi sana. Makofi mengi kwa wamama hawa, wamama wazuri, wamama wa kutiwa moyo kila siku, kwa sababu wewe unaijua, hata ungelikuwa ni wewe.
Napenda kumshika mkono mchungaji wangu na mama mchungaji kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi na vigelegele, yeye kama, lakini kumbe bado wale wengine nao wanakuja. Karibuni jamani.
Wanakwaya kutoka mtaa ule msichoke, jiandaeni ili mje mnanesa kweli kweli. Mama Rubai naye anamkumbatia kwa kitambaa kizuri. Washangilia watumishi wa Mungu wametoka mbali kuja kuifanya kazi ya Mungu. Toka mbali kuileta kazi ya Mungu. Nukta kusimama na wewe utembee na Yesu. Nukta kusimama na wewe utembee na Yesu. Nukta kunesanesa ukiwa pamoja nao. Hata kuimba kama wao wimbo unaujua. Asante.
Ilipochafuka, mawimbi yakatupiga, dhoruba kali kiasi cha kuweza hata kutusambaratisha. Bahari ilipochafuka, mawimbi yakatupiga, dhoruba kali kiasi cha kuweza hata kutusambaratisha.
Maboye kito wake na yai ni sukuma lendi. Asante sana watumishi wa Mungu. Ni nani anaongea katika kundi hili? Ni huyu mama aliyeshika maiki. Mbona mdogo sana, amemtwisha mzigo mzito. Ninatamani nione limama lililonenepeana kama anayeongea hapa, lakini kumbe kwa Yesu hakuna mnene wala mwembamba. Makofi mengi na vigelegele. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tunayo furaha kufika mahali hapa siku ya leo. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyetuongoza mpaka tumefika mahali hapa.
Kwani hamwashangilii? Hamumshangilii hata Mungu aliyewaongoza?
Tunayo furaha tena kukutana leo na Mama Chemu na Baba Chemu, tulikuwa nao Pasaka na leo tena tuko nao mahali hapa.
Piga kelele nyingi kwa Mama Chemu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna maneno mengi, ila tuna kidogo ambacho tunaweza kutoa, kwa sababu mbele yetu tena tuna safari ambayo tutaenda kwenye kongamano Musoma. Kwa neema ya Mungu tumechaguliwa kidayosisi kwenda kutumika,
Makofi mengine vigelegele. Watumishi wamechaguliwa na wamekuja kwetu kutuambia kama albamu ili twende.
lakini kwa sababu tuna furaha na upendo na mchungaji Chemu, tumeona tusiache kufika mahali hapa, pamoja na kuwa tuna majukumu mengi, lakini kwa neema ya Mungu tumeweza kufika. Baba, mama, pokeeni kidogo ambacho tumekuja nacho.
Kwa Mungu hakuna kidogo. Kidogo kikitajwa na Mungu anakijaziliza.
Amina.
Kundi zuri kama hili halina kidogo. Kwa Mungu ni kikubwa tu.
Amina.
Karibu mama, endelea.
Amina. Amina. Tunayo 110,000.
Wapi makofi na vigelegele? Na wakati huo wanakuambia
Mmetoka mbali kwa gharama kubwa, lakini kwa upendo mlio nao mmeona bora mfike, na kile mlichotoa ni kikubwa mbele za Mungu. Bwana awabariki sana, na tunaendelea kuwaombea. Bwana awabariki watu wote, na tunaendelea kuwaombea. Sisi huwa hatuna kingine zaidi cha kurudisha, ni zaidi ya maombi kuwaombea watakatifu wote, na Bwana aendelee kuwatumia. Asanteni sana.